Katika kuongeza hamasa matumizi ya lugha ya Kiswahili katika shule binafsi ambazo zinaunganisha wanafunzi kutoka mataifa mbalimbali, serikali ya Ufaransa imefanya uwekezaji katika elimu kwa kutoa unafuu wa ada kwa wanafunzi wa Tanzania kusoma kwa gharama nafuu katika shule zao. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mwakilishi kutoka ubalozi wa Ufaransa Bernadette Mande, ambapo amesema bado wanahitaji wakufunzi wa lugha ya Kiswahili kufundisha katika shule na vyuo nchini humo.
Kwa shule yetu kwa mfano tuna raia karibia 40, na katika zile raia 40 Watanzania wanalipa kiasi sawasawa na Wafaransa, au wengine wanaotoka kwingine wanalipa ada tofauti. Mwanafunzi anaposoma na kitu tofauti na hichi kilichopo hapa, anajikuta hata leo akienda nje akakutana na shule za Kifaransa popote pale, atakuta madaftari yale yale, penseli zile zile na vitabu vile vile.
5 kujenga infrastructure hii mpya ili wanafunzi wetu wapate, maana sio hiyo elimu tu, na mazingira yenyewe yaendane na elimu tunayoitoa.